If you want to enjoy the blessings of God, if you want to enjoy Mungu vizuri, be a lover of God. A lover ni mtu ambaye hatalazimishwa. Hauwezi lazimishwa kuja ibada if you love God. Hauwezi lazimishwa kuomba if you love God. Hauwezi lazimishwa kumtolea Mungu if you love him. Hauwezi lazimishwa kumtumikia if you love him. Your love for God will compel you. Unasikia tu sijaongea na mpenzi wangu wiki mzima. Let me create time for him. Wacha niende niombe. Wacha niende niongee na yeye. You will be compelled. Some of us, the things we do, we do them because we are compelled by love. Nikikumbuka ni mimi nilikuwa niko chini, sina chochote. Nyumba ninashindwa kulipa na ni ya 600. Matatu ninashindwa kulipa na ni shilingi 5. Siwezi pata shilingi 5. Natembea kwa mguu. Nikikumbuka maisha yale nilikuwa nayo na nikaona vile Mungu amenisaidia, ninakuja mbele za Mungu, ninaomba, ninalia. Sio kwa sababu ati tu vile amefanya, lakini nasikia kitu inaniambia huyu Mungu anakupenda. When you remember some of the things God has done, maandiko inasema hata kabla hatujafanya chochote Mungu alitupenda. Nataka uwe love of God. Mwanangu, you will not struggle kwa hizi vitu ambazo unaona watu wana struggle. No, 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 no. You will not struggle if you are a love of God. Wale wamewahi kujua mambo ya love, mtu akikupenda si maneno, mtu akikupenda ni matendo. Na kuna vitu utaishi ukimkumbusha. Halo, Bwana asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri.